Bwana Bigi, inakuwaje?
Inapendeza kama unavyoona.
Shwari. Jini katoka mganga hoi.
Kwanza niseme nashukuru wachezaji walichokionyesha na mwalimu vile vile alichoambia wachezaji kwamba tunahitaji mnisikie, mnielewe. Mimi ni mwalimu wenu mgeni, leo tuko mazoezini, yaani kama tuko mazoezini vile.
Kwa Simba hapa alikuwa mazoezini leo.
Pamoja mashabiki wengi walikuwa wanakasirika, lakini hapo cha mwalimu kwanza kutunza afya zao, kutunza afya zao na mifumo yake mingi kuonesha wachezaji kwamba tunataka hiki, tunataka hiki. Pamoja mashabiki wengi walikuwa wanakasirika, wanataka magoli. Magoli mechi sisi tushamaliza ugenini. Chuma tatu tayari zilikuwa zipo kwao. Leo wao ndio walikuwa wanahitaji watumie nguvu nyingi. Sio Simba ndio watumie nguvu nyingi. Wao leo ndio walikuwa wanahitaji watumie nguvu nyingi. Pamoja baadhi ya mashabiki, yaani kuna baadhi ya mashabiki kwanza ni walaumu. Waheshimie kwanza mchezo wa mpira. Simba tumepata ushindi wa magoli matatu mechi ya ugenini. Leo wao wapinzani ndio walikuwa watumie nguvu nyingi kuhakikisha wana level aggregate, sio sisi. Ukizingatia sisi tuna mechi ijayo, kuna mechi tarehe 30, tuna mechi tarehe 30, tuna mechi kati ya tarehe 5 au tarehe 4, yaani mechi zimeunganika. Kwa hiyo wanachokitaka mashabiki kwamba usiku afungwe 3 afungwe 4 kwenye mchezo wa mpira kwa hakuna. Kwanza unaangalia, je, nimefuzu? Sawa, nimefuzu. Je, nalinda vipi afya za wachezaji? Ndicho walichokifanya Simba Sports na michezo yake ya ufundi, kwamba tuna mechi mfululizo mbele. Je, tunalinda vipi afya yetu? Hatutumii nguvu. Wapinzani ndio watumie nguvu, wahakikishe wanapataje ushindi kwetu sisi. Sio sisi tunapataje ushindi kwao. Sisi kwa tunatunza ushindi wetu tuliopata ugenini. Ndicho tulichokifanya Simba kuhakikisha tunatunza ushindi wetu ugenini na tunatunza afya zetu za wachezaji. Hatuwezi kutoka jasho kubwa kutumia nguvu, gula shingo, gula roho. Pamoja na mashabiki wengi walikuwa wanahitaji tutumie nguvu nyingi.
Kwa hapa mmeridhika, yani mmeridhika na kilichotokea hapa.
Football haiko hivyo. Kwa mimi kwa mpira, kwa mimi matokeo yaliyotokea sina kumlaumu, nimeridhika, nimejua wale binadamu bado wana kazi ngumu ya kufanya kuhakikisha wanatupa matokeo Ligi Kuu Tanzania Bara na klabu bingwa barani Afrika, na afya zao ziwe muhimu.
Pila tatu.
Tunahitaji afya zao ziimarike kwa hali na mali, sio wao mpaka waumie. Sasa mashabiki wengine watakao mpaka leo waumie. Football kwa hivyo matokeo yanatutosha. Tupate ugenini ushindi wa goli 3. Leo tumie nini? Ndio maana wachezaji walikuwa kama kwa mazoezini, mdogo mdogo nafunguka, wanaachia. Mashabiki nje hawataki, wamekasirika. Mashabiki tu walizike na kilichotokea, ushindi wa goli 3 ugenini mkubwa. Wenzetu ugenini wamepigwa kidude jana hapa, washangilia mpira kwenye viti mpaka wameacha mikojo wengine. Goli 2 wale watoto wakikosa kosa mpaka wengine wamejikojolea kwenye viti. Sisi leo tulikuja kuenjoy, kurelax weekend hapa, tukitoka sasa tunazidi kwenda kunywa vinywaji vyetu baridi na moto, sio kutumia nguvu mechi hii. Mashabiki wa Simba kama wachezaji wa mauzi wawasamee, kama wachezaji wa mauzi kwa kupata sare wawasamee.
Wawasamehe. Asante sana.
Pamoja zaidi.